Sasa Hans Rafael, kwako huu mpango unavyokwenda, unaona unaweza kuwa chachu katika timu yetu ya taifa, kwa maana ya wachezaji pengine Simba wachezaji wao 9 wakikubaliwa, tunafahamu wachezaji ambao wapo pale kwa wekundu wa Msimbazi wapo 12, lakini tuchukulie mfano tu, tunamchukua Mpanzu anapewa uraia wa Tanzania,
Namchukua Maxi.
Maxi, unamchukua Pacome, Shemalon Fondo, Keyekeh, Arthur Bada, Ateba, wanaweza kwenda kuongeza nguvu katika timu yetu ya taifa pasi na shaka.
Namchukua Pacome. Naweka pale. Ateba weka pale. Kwanza nilivyopata hii taarifa kwa mara ya kwanza ilikuwa juzi.
Yeah.
Nilikuwa shocked kwa sababu ni kitu ambacho nilishtuka kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia.
Ulishtuka kidogo. Yeah.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao huwa wanateswa sana na matokeo ya Taifa Stars. Yaani mimi Stars akicheza akafungwa huwa naumia, nasikitika sana, nalalamika sana.
Yep. Nakumbuka, naelewa.
Nimekuwa natoa kauli kwamba sisi taifa letu lina viungo wengi ambao ni wakatakuni.
Yeah.
Sasa kama una viungo wakatakuni afu unapata viungo wanaongeza utelezi, hakuna namna yoyote unaweza ukawaacha. Sisi tumekwama kwenye kuzalisha wachezaji wetu kwa maana ya grassroots. Huku chini hatuna mfumo ambao ni mzuri ambao utatufanya sisi kugenerate wachezaji ambao watakuja kuzisaidia timu zetu za taifa. Huko tumekwama 100%. Kama taifa tunahitaji kushindana. Tumekuja na mpango wa pili ambao ni wa kuwapatia passport wachezaji wenye asili ya Tanzania.
Yeah.
Tunakumbuka kina Momba walikuja hapa, kina Mnoga, umeona, akina nani sijui yule, wapo kibao, waliletwa wengi sana.
Kina Haji Mnoga, yes.
Pale Zanzibar ilivyopigwa mechi ya Zanzibar na Bara,
Yeah, Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars.
unaikumbuka vizuri ile mechi.
Yeah.
Kuna muda unaangalia, mbona kama hawa ni wabovu, mbona afadhali ya hawa ambao tuko nao ndani.
Yeah.
Mpango ukaenda ukastack, haukulipa chochote. Sasa kama taifa tunahitaji kushindana, hatuwezi kuzalisha kwa usawasawa.
Yeah.
Tulionao bado hawana quality ya kutupeleka huko tunakokutaka. Tuna AFCON 2027 inakuja, lakini pia ukiangalia mwezi wa 8 tuna CHAN, tunahitaji kucompete, sisi ni wenyeji. Tunafanya nini kama taifa? Okay, ngoja tuje na mpango wa kuwapatia uraia wa tajnisi, si ndio?
Ndio.
Hao wachezaji ambao wako kwenye ligi yetu, wanatoka kwenye mataifa ya mpira, tunaona wana quality, kuna kitu ambacho atakuja kuongeza kwenye taifa letu na sisi tukashindana.
Yeah.
Kwa nilivyoona ile taarifa kiukweli nilistuka, lakini nilifurahi kwa namna moja ama nyingine, na mimi binafsi niipongeze serikali yangu. Sidhani kama kuna mistake imefanyika, kwa sababu pale kuna wasomi, kuna watu wengi sana.
Yeah.
Kabla hili jambo halijapita, kuna watu wamejadili, wameona athari, wameona faida.
Yeah.
Na mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nahoji sana kwa nini hatuna uraia pacha. Wakasema moja kati ya kitu kigumu ambacho kinakwamisha hii issue ni serikali. Ina maana serikali hawakuwa tayari kutoa hicho kitu. Lakini kwa hili, kwa nini wamekubali? Means wameona faida zake. Kwa mimi binafsi nafurahi. Hata wachezaji 9 wa Simba kama ni kweli wakipewa nitafurahi zaidi. Na Yanga nao nataka waombe nao kama ni 7 au 9 nao wapewe.
Kabisa.
Umeona, ikiwezekana hata Tabora nao waombe nao wapewe, ili mwalimu wa timu ya taifa awe na option ya kuchagua ni nani na kwenda naye.
Kabisa.
Ukiachana na Feitoto, Tanzania hatuna kiungo kama Athbada.
Ndio.
Umeona, tunahitaji Keyekeh, a central attacking midfielder. Unaweza kumtumia kama defensive midfielder. Una Damaro. Umeona, Damaro amecheza mechi 8 kwenye timu za vijana za Guinea. Mechi 8 under 23. Arthur Bada amecheza mechi 7 akiwa na Ivory Coast under 23. Sio kama unanielewa. Hayo ni mataifa ya soka, wachezaji walikuwa wanacheza. Kwa bahati mbaya Keyekeh ndo mtu ambaye hakushiriki. Kwa hiyo ni quality tumeongeza sisi. Ina maana ukikusanya wachezaji ukawa nao 20 plus hawa wa kwetu, mwalimu atakuwa na uwanja mpana wa kuchagua kikosi ambacho kinaweza kikashindana zaidi ya vile ambavyo tumekuwa tunafanya.
Kwenye kila jambo huwa kuna faida na hasara zake. Sasa hebu tuangalie kwanza kwenye ngazi ya club. Nimepita pita na kupata baadhi ya maoni ya wadau wa soka Uganda nakwambia kwa mfano Simba 9 wale wa kigeni wanakuwa raia wa Tanzania. Vipi nafasi kwa wachezaji sasa ambao ni wazawa, yani kwenye ile klabu ya Simba, nafasi yao itakuwa ipi katika swala zima la kuendeleza vipaji vyao?
Of course, mimi ni always napenda competition kwa sababu competition ndo inawafanya watu wawe bora.
Okay. Kabisa.
Kwenye vilabu tuliona ujio wa wachezaji wa kigeni, wachezaji wazawa ilibidi wafanye zaidi ili kuweza kupenya kwenye kikosi cha kwanza. Ina maana kwa muda mrefu wachezaji wetu walikuwa wanabweteka kwa sababu walikuwa na uhakika wa namba. Sio kama unanielewa.
Yeah.
Leo kuna watu akina Mudathiri wanaweka benchi akina Duke Abuya ambao ni wachezaji wa kigeni kwa sababu wameamua kwenda viral zaidi. Umeona Feitoto akiwa Yanga alikuwa anamweka benchi Stephane Aziz Ki kwa sababu ameamua kupambana.
Yeah.
Wewe kama hauko tayari kupambana na wachezaji wenye quality utakaa benchi. Hautocheza kwa sababu wewe unatoka Kinondoni, hautocheza kwa sababu wewe unatoka Mbagala. Unatakiwa kuperform katika level ya juu ili upate nafasi. Na ipo kuna watu kwenye timu za taifa wamekuwa wana uhakika kwamba tayari wamecement nafasi zao kwa sababu position wanazocheza hakuna wachezaji wengine.
Yeah.
Kwa mchezaji anaweza akacheza anavyojisikia. Uwepo wa hawa watu tunaowapa uraia wanakuja kuwauliza maswali kwamba bwana, ni kweli wewe umezaliwa Mbeya, lakini mimi nimetoka Ivory Coast, nimepewa uraia wa Tajinisi, right? Nahitaji kuwaonesha Watanzania kwamba nimestahili. Nahitaji kuwaonesha Cote d'Ivoire kwa nini hawakuwahi kuniita kwenye timu ya taifa ya wakubwa.
Yeah.
Nitataka kuonesha. Kwa hiyo wewe ambaye umezaliwa Mbagala inabidi ufanye extra zaidi kumweka Athabada nje. Kitu ambacho kitakuwa kinampa uwanja mpana mwalimu, lakini kitakuwa kinatupa manufaa kama taifa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.